Even now, I can give commitment to the two presidents that were here. If they will support the refinery, we'll build the identical one that we have in Nigeria, 650,000.
So guys, kitu ambacho hapa tumeweza kukipata habari za leo kuhusiana na Kenya na Tanzania ni kwamba rais wa nchi ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni na rais wa nchi ya Kenya ambaye ni William Samoei Ruto, wote wawili kwa pamoja na Mama Suluhu Samia Hassan, rais wa Tanzania, wameweza kukubali kwa pamoja kuungana mikono ili mradi waweze kutengeneza kiwanda cha mafuta ama kiwanda cha kutengenezea mafuta ndani ya nchi ya Tanzania mjini Tanga. Ni habari ambazo kwangu zimekuwa ni njema, ni nzuri, ni habari ambazo zimenipata kwa uso ambao nimeutabasamisha mara ya kwanza baada ya kuwa nimepata habari hizi, kwa sababu nimeona kwamba this is big boom kikweli kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kitafaidisha watu wengi, ni kitu ambacho kitahamasisha pia nchi zingine ziweze kuigiza mfano huu huu. Na vile vile pia kauli ambayo alitoa William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya, amezungumza tu na kusema kwamba baadhi ya wananchi wengine ama raia, not raia, but baadhi ya nchi zingine kwenye muungano huno wa mashariki mwa Afrika, wengine hawaipi nguvu na wengine wanajitoa kwa sababu wameona hakuna manufaa yoyote wanaoyapata. Sasa nchi tatu hizi zimeamua kuja kwa pamoja na kuungana kwa pamoja na kutengeneza mtambo ambao utakuwa mtambo unaosaidia nchi zote tatu ambazo itakuwa ni nchi ya Kenya, Tanzania na Uganda, ikizingatiwa kwamba ni nchi ambazo ndizo za kwanza ambazo zilikuwa kama wawakilishi ama waanzilishi wa mashariki wa Afrika. Na vile vile pia wameingia ama wameamua kutengeneza kiwanda hichi kwenye nchi ambayo slogani yake zaidi ambayo ilikuwa imetengenezwa na yule ambaye ni marehemu ambaye alikuwa ni rais pale Magufuli, alikuwa amesema kwamba iwe Tanzania ya viwanda, na kwa sababu Tanzania ndio ya viwanda, basi kiwanda hichi pia vile vile kinaelekezwa nchini Tanzania mjini Tanga kwa minajili ya wananchi wote wa nchi zote tatu. Na nchi ya Kenya wamesema kwamba wananchi wasiwe na wasiwasi jinsi wa kufikiria jinsi gani ambao mafuta haya yatasaidia, kwa sababu kutakuwa na pipes ambazo zitaunganishwa ili mradi ziweze kudeliver mafuta yale Afrika ya Mashariki mwa Afrika ambayo ni Kenya, Tanzania na Uganda.
And by the way, we are discussing a refinery in Tanzania.
The two of you.
Yes, we are not discussing a refinery in Kenya or Uganda. We are discussing that we are going to have a joint refinery in Tanga to benefit all of us, because that refinery is going to take on board the oil from DRC, the oil from Kenya, the oil from South Sudan, the oil from Uganda, and we will just need to build a short pipeline from Tanga to Mombasa, and the finished product will use the pipeline that we already jointly own with Uganda. So all our assets become profitable. But you need a longer term view to see it than just a short term, country by country. And that is why President Museveni was saying fragmentation is also part of our enemy.
So ladies and gentlemen, nafikiria sisi kama wananchi wa mashariki mwa Afrika hapa tuko na kila sababu ya kutabasam baada ya kwamba uamuzi huu umefanywa. Na uamuzi huu umefanywa baada ya yule Dangote ambaye ako na kiwanda cha mafuta nchini Nigeria, ambaye amesema ya kwamba yeye ndio atakuwa mtu wa kwanza kusupport kiwanda hichi na kuamua kushikilia kiwanda hichi ambacho yeye tayari ako na kiwanda ambacho ni kikubwa. Kama kuna viwanda vikubwa hapa Afrika, basi hawezi ukamsahau Dangote ambaye ametengeneza kiwanda cha mafuta pia vile vile ndani ya Nigeria, na anaweza kusupply mafuta yake ndani ya Nigeria na nchi zingine ambazo zimetegemea, kwa sababu imekuwa kwa sasa nchi za Afrika tunakuwa kama tunatambiwa vile, tunakuwa kama inafika wakati tunaabudu nchi zingine kwa sababu ya mafuta. Na kwa sababu sasa watu akili zimeanza kufunguka, viongozi wetu baadhi yao akili zao zimeanza kufunguka kwenye media. Hatujui kama wakishaongea kama hivi kwenye ma TV tukiwaona baadaye kule nyuma ya pazia ni kitu gani ambacho anakiongelelea, lakini kwa sababu hichi ndicho ambacho tumekipata kwa TV kwa sasa, acha tukiongelelee ambacho wamekiongea na tuwe na uhakika na tuweke imani yetu ya kwamba watafanya vile ambavyo wametarajia kwamba watatengeneza kiwanda hichi ambacho kitasaidia.
Watu wengi sana, na sio kuwasaidia kwa kupata mafuta peke yake, lakini kusaidia kwenye ajira pia vile vile, ikizingatiwa kwamba watu wengi wanalalamikia kwamba hakuna upungufu wa ajira mashariki mwa Afrika, ambapo endapo kiwanda hichi kitatengenezwa, basi kuanzia kutengenezwa kwake, kuanzia upangaji wa kutengeneza kwake, pamoja na kutengeneza, pamoja na kuweka vifaa, pamoja na ujenzi, pamoja na kuanzisha mpaka wakati kiwanda kimekuwa, ule ufanisishaji wa kile kiwanda wa kila siku, biashara za kila siku, nafikiria it's a big advantage to East African members, East African community, East African citizens, ambao ndio the people ambao watakuwa benefited, ama the people ambao watakuwa wata benefit kwa ukubwa sana. Kitu tu ambacho tutaomba ama kitu ambacho nitaomba hapa, ionekane ya kwamba kiwanda hichi kinatengenezwa na nguvu ya Dangote kulingana vile ambavyo amesema mara ya kwanza. Ya pili, ionekane pia vile vile inatengenezwa na nguvu ya nchi ngapi? Nchi tatu ambao wameelewana bila kupiga kura ya kwamba kiwanda hichi kitengenezwe nchini Tanzania ndani ya Tanga, ambapo watatumia pipes kulingana na vile wamesema, ambapo na Uganda watatumia pipes kupata mafuta yale, Kenya pia vile vile watatumia pipes ili mradi kupata mafuta yale ambayo yatakuwa yanatoka pale nchini Tanzania sehemu za Tanga. Lakini pia vile vile ufanyaji kazi utazingatiwa. Hawajasema, lakini I'm very much sure 100% kwamba ufanyaji kazi pia utazingatiwa, ambapo Wakenya watakuwemo pale kwa minajili ya kufanya kazi kwenye kile kiwanda, na wa Uganda pia vile vile watakuwemo pale kwa kufanya kazi kwenye kile kiwanda, na Watanzania wenyewe pia, kwa sababu hao ndo wana host, watapata nambari kubwa ya watu ambao watakuwa na nafasi za kufanya kazi kwenye kile kiwanda, kwenye ujenzi na ufanikishaji wa kile kiwanda mpaka pale ambapo product itakuwa inafikia watu kutoka kwa Wakenya na watu wa Uganda kwa jumla. Na vile vile pia tusisahau nchi ya Nigeria ambayo ndio watu huenda ikawa wameleta maoni haya na kukubali kuleta raw materials kutoka ndani ya nchi ya Nigeria ili mradi vitu hivi viweze kutimia, ambapo tunatarajia kwamba wa Nigeria pia vile vile watakuwa ndani. Na ndugu zetu pia tumezoea kama Afrika kuna vitu ambavyo wa sometime haviendi mpaka tulete wa China, mpaka tulete wazungu waje tufanye hivi na hivi na hivi. It's normal, it's kawaida because we do understand our education capacity. Na nikisema hivyo situkani mtu na kusema kwamba elimu yetu Afrika haiko juu, lakini wenzetu wako more civilized, nikimaanisha kwamba kuna vitu ambavyo hao wanatumia zaidi ambavyo kule wako na uzoefu navyo zaidi kuliko hapa Afrika. So niko sure ya kwamba tutawalika kwa wingi kwa minajili ya kufanikisha mjadala ama kufanikisha masuala haya mazima. So mimi furaha yangu tu leo nimesema nije hapa ili tuweze kuzungumzia hili jambo, ili nikufikishie habari ambayo hujazipata kwa sasa, na nikukumbushe tu ya kwamba leo tuko na habari moto moto za mashariki mwa Afrika ndani ya Kenya, ndani ya Tanzania pia vile vile tutazungumzia masuala mazima ya vita vilivyoweza kutokea wakati wa uchaguzi tarehe 29 ule mwezi wa 10 mwaka jana hapo. Vile vile pia tutazungumzia masuala ya Uganda, vile ambavyo Rais Museveni Kaguta Museveni Yoweri ambavyo amezungumza kwa minajili ya watu wote ambao wanalalamikia bei ya mafuta na hali ngumu ya kimaisha. Tegea hapo usubscribe na utegee habari njema na nzuri zaidi.